Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan, anawasalimu sana na ujumbe wake anawaambia hivi, anawapenda sana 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 na anawathamini sana, nyinyi ni watu wa muhimu sana kwake. Kwa kuthibitisha hayo, ndio maana mnayaona maendeleo makubwa ambayo anayashusha katika kata zetu. Uongo kweli? Hayo mmenithibitishia nyinyi wenyewe. Wenyewe mmenithibitishia namna gani mama anaupiga mwingi. Kwa kweli niwashukuru kwa kumuelewa mama na kata ya Mashiku. Kwa kweli mimi mwenyewe roho yangu imeridhika baada ya kuwaona. Mmefurahi kuniona? Mimi nimekuja kuwapa salamu zenu pamoja na kuwasikiliza shida zenu. Juu ya kuwasalimu, kuwapa ujumbe wa mama, pia kaniambia nichukue na shida zenu nyinyi ili nizipeleke kwake. Anajua mambo mengi sana yamewafanyia katika hii kata, lakini siku zote shida, changamoto ni nyingi sana, haziwezi kumalizika kwa mara moja. Na kama sisi viongozi au viongozi wenu wa wilaya au wa mkoa wanajitahidi pia kutatua, lakini mambo mengine mnayo nyinyi wenyewe vifuani vyenu, si ndio? Mimi niko hapa mjumbe wenu wa NEC, msiwe na wasiwasi wowote. Mie nina mazito ya kuwaambia, lakini kwanza nataka niwasikilize nyinyi shida zenu ili nijue wapi pa kuanzia. Sawa? Au hamna shida nyinyi? Mnazo changamoto? Basi nimekuja kwanza kuwasikiliza changamoto zenu. Naiweza tutaitatua hapa hapa pamoja na kwenda kukaa nayo kujadiliana kuona namna gani tunakuja na suluhisho, kwani dhamira yetu ni kuwafanya nyinyi mufurahi. Karibuni sana.
Nimesimama hapa kwa niaba ya wakina mama. Wakina mama hapa kijiji cha Matinje tuna kero kubwa sana. Tuna zahanati ambayo tumeijenga kwa nguvu zetu wananchi kutumia wawekezaji wetu, lakini ina takribani miaka 10 haijaisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niliwasilishe hili. Wakina mama hiki kijiji wanasumbuka mno kwenda makliniki, wanaenda kijiji jirani mpaka kata kule ndio wanapata tiba. Kwa hiyo yani tiba maalum kwa upande wa kina mama kujifungua ni shida, watoto kwenda chanjo ni shida. Kero yangu ni hiyo mama.
Mheshimiwa Diwani, una habari ya hiyo?
CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, nimesimama hapa ili nijibu majibu ya wajumbe, kwa sababu likilenga maendeleo, uelewe diwani ndio yanamgusa. Ni kwamba kweli kuna boma ambalo limekuwa na muda mrefu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeliombea hela muda mrefu sana, lakini kwa bajeti ya mwaka wa fedha huu tulio nao tayari kwenye bajeti tunayo milioni 40 ya kuanzia. Lakini mgeni rasmi, wewe umekuja hapa kutupa utatuzi wa changamoto, pengine ikiwezekana sana ulibebe ili wakaweze kutuongezea ka fedha kwenye bajeti hata ya mwaka kesho.
Na bajeti yake kiasi gani yote kumaliza?
Bajeti ni milioni 100 ndiyo inaisha lile jengo.
Ina jengo ya kulaza nini kila kitu.
Ni boma tu la zahanati.
Ni boma la zahanati lina vitanda vya
Kama la Bulia ng'ombe kama mmepita.
Mheshimiwa Diwani, asante kwa kuanza na kwa kumalizia. Mimi silijui hilo jengo liko mbali, liko karibu. Basi nikitoka hapa na waahidi nitapita kwenda kule, kwa sababu mkiniambia milioni 100, milioni 200, mimi nikiliona tu hilo jengo najua kiasi gani inamalizia. Na niwaombe ombe sana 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 ndugu watendaji, mnapoomba hela kwenye serikali au mnapoomba maombi yenu ya kuendeleza miradi ya serikali, basi kwanza muwe na uhakika wa hesabu yenu.
B, muwe wasimamizi bora sana katika kutenda miradi, kwa sababu hiyo hiyo 200 mnayoisema ni kwa kuitaja tu, lakini ni kubwa sana hiyo. Hiyo inaweza ikaja ikajenga jengo kubwa, ikajenga mochwari, ikajenga kichomea taka, ikajenga na yani zahanati ikawa kubwa ya kujitegemea kabisa. Kwa hiyo mimi kwa maombi yenu siko katika ratiba yangu, lakini kwa mapenzi ya kuwatumikia wananchi hususan ya kata hii, mimi nikitoka hapa nitakwenda kuliangalia je.
Kina mama.